Mtazamaji wa Global TV, niko hapa msibani ambapo leo unatarajiwa mwili wa marehemu kuweza kuwasili hapa nyumbani tayari kwa ibada na baadaye safari ya kuelekea Moshi kwa ajili ya mazishi, na nimekutana na kaka yangu hapa, atajitambulisha jina lake. Kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwanza tushapoa, japo maumivu hayawezi kuondoka kwa mara moja, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza. Tukiangalia kijana wetu marehemu, maisha yake alikuwa anaishi tofauti na kifo chake kilichomkuta, lakini ndo mipango ya Mungu huwezi kuizuia. Mimi kwa kifupi naitwa Majaliwa Alifaki, wengi wananiita Majabei, mtoto wa Oysterbay, jini la Kipemba, mzee wa Bashraf. Mimi ni actor, lakini katika majukumu ya actor nipo katika kama mwanafamilia wa msiba huu. Ni marehemu, mimi ni shemeji yangu, ni binamu wa mke wangu, ni familia kwa kifupi, na ndio maana niko hapa katika huu msiba toka harakati zimeanza mwanzo mwisho, kila kitu, na ndio maana tumekutana hapa. Ni watu ambao tulioguswa na huu msiba huu.
Jinsi ambavyo ulipata taarifa na jinsi ambavyo umesikia na baada ya kufika hapa, labda naye uweze kutuambia kwa kifupi.
Kwanza nilivyopigiwa simu, kabla sijapigiwa simu, moyo ulienda mbio sana, moyo ulinienda mbio sana kama nusu saa, alafu baadaye ukapoa, nikanywa maji. Baadaye imekuja simu ya kwanza, simu ya kwanza imekuja ikanipa hizi taarifa, natafuta mtoto gani katika familia ya Rogers James Temba. Baadaye ndo ikabidi nikaingia mtandaoni nikaona hili jambo vile vile, sikuamini, nikaona labda mambo ya AI, sikutegemea kabisa, wala sikufikiri au sikujua kama kinaweza kitokea kitu kama hiki. Nikampigia simu shemeji yangu Rogers Robert Temba, eh bwana, hizi taarifa zinavyozungumza na nilivyoziona zina thibitisho? Akaambia mjomba, ndo ilivyotokezea. Mko wapi? Akaniambia tuko maeneo ya Stakishari. Kabidi nikajizoazoa, tukaenda kule tukakutana na wanafamilia kusikiliza maelezo ya polisi. Polisi akaniambia nendeni Kilwa Road kule mkautambue mwili. Hiyo ndio ilivyotokezea hivyo, lakini kabla ya hapo maelezo alivyonipa kwamba huyu kijana aliondoka kama siku ile iliyocheza Simba na Yanga, siku iliyocheza na Simba na Yanga Zanzibar, kombe la Jamhuri ya Muungano, ndio kijana aliaga, alienda shule, ndio tukio lilitokezea katika siku hiyo. Sasa na kawaida anapochelewa kurudi nyumbani huwa anatuma message, anapiga simu, lakini siku ile ilikuwa kimya. Siku ya pili kimya, na ratiba zake zilivyoangaliwa huwa anapitaga kwa shangazi yake au anaenda katika safari zake. Yaani kwa kifupi tunashindwa kujieleza, tunashindwa kutambua, tunashindwa kujiuliza maswali yanokosa majibu, tunashindwa kufikiria, yani tunakosa kuamini, lakini ndio Mungu tu kasema ndio imetokezea, ndio tuko katika harakati hizi za huzuni, tuko katika harakati za kwenda kumstiri, lakini inaumiza sana kuzika mtu ambapo kichwa hakuna, yaani haijatokezea. Sasa tunaagaje? Itabidi tuweke picha tu. Hali halisi ndio hiyo, kama unavyoona, kama mnavyoona wenyewe, hali ndio ilivyo.
Na vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu shemeji yako, alikuwa ni kijana wa namna gani enzi za uhai wake?
Kwanza alikuwa ni kijana mdogo, mtoto ambaye kazaliwa 2002, ni kijana mdogo sana. Mimi nimemwacha mdogo, tumekuja kukutana juzi, kanikimbilia kanisalimia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ya 24, kwa sababu tulikuwa na msiba mwingine kule Makongo wa shangazi yake. Tukasalimiana, vipi, uko wapi? Niko chuo. Kwa hiyo sitoenda msibani, naenda chuo kwa ajili ya mitihani. Ni mtu ambaye hayupo katika mambo ya Instagram, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa siasa, si mtu wa maskani. Yaani kikwambia hii Tabata hii hapa, hii Tabata hii huku maeneo ya nani Mbuyuni, hana hata maskani, sio mtu labda wa mabaa, ni kijana mdogo anajitafuta, afu sio mtu kama ana washikaji, hamna washikaji zake labda huko shuleni. Ni mtoto wa kishua, ni mtoto wa ndani, ni mtoto ambaye ni mtoto wa kukaa ndani tu na kujisomea na katika harakati zake. Yaani ndio yalivyo, ni mpole mtaratibu, hapazi sauti, sio mtu wa mipira Simba na Yanga. Yaani ni mtu ambaye ana akili nyingi sana, Ni mtu ambaye anacheza na mtandao yake kutengeneza program kwa ajili ya kuuzia makampuni, kubuni vitu vyake anavyovijua vya kisomisomi. Ni mtu aina hiyo, sio mtu labda utasema labda huyu mtu wa mademu anaongea na masimu. Hapana, ni dogo tu, kwa sababu ana akili za kitotototo tu, sometime anaelekezwa na anaelekezeka, kwa sababu ni mtu ambaye ana upendo sana na babake na mamake. Ni mtu ambaye kwa sababu yeye ni mdogo, yani ni mtu yani ukimuona huyu mtu yani huwezi kuamini, ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu, huwezi kuamini. Hii ndio maisha yake yalivyo dogo.
Pole sana.
Naam.
Nasema pole sana.
Ah, tushapoa.
Na nimepata taarifa kwamba mwili unaweza ukawasili hapa muda wowote, labda kama umepata taarifa yenye uhakika zaidi ni ipi kutoka kwa ndugu, kwa sababu wewe ni mwanafamilia.
Ratiba ilivyo, mwili utawasili hapa nyumbani, watafanya sala hapa nyumbani. Kutoka hapo unapelekwa kanisani, unafanywa maombi. Saa 10 tunaondoka kwa ajili ya msafara wa kwenda Moshi kumstiri kijana. Nafikiri kesho siku ya Alhamisi kule Moshi Tela kule maeneo ya Tela Mande atasaliwa tena kule katika kanisa la Tela Mande, alafu kwa ajili ya maziko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.